Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Tumeona klabu mbalimbali za hapa Tanzania lakini pia na klabu nyingine ambazo ni nje Tanzania zimekuwa zikiimarisha vikosi vyao kwa ajili ya kujiimarisha kwenye msimu mpya ambao tumeuanza, msimu wa 2020 2021. Leo niseme kwamba nitakuwa na habari kem kem, habari tofauti. Nitakuwa na habari kuhusu usajili lakini pia habari za Tanzania lakini pia na habari ambazo ni nje ya Tanzania. Kwa hiyo chukua sikio lako nisikilize kwa makini. Leo nimekuletea habari mchanganyiko, lakini zote ni za michezo zinazozungumzia klabu za hapa Tanzania lakini pia na za nje ya Tanzania. Nikianza na habari za hapa Tanzania za usajili ni kwamba awali klabu ya Yanga Sports Club ilikuwa inahusishwa na uhamisho wa mlinzi wa zamani wa klabu ya Polisi ya Rwanda na Rayon Sports ERICK Rutanga, ila usajili huo unaonekana kuachwa. Hii ni baada ya Yanga Sports Club kupata aliyekuwa mlinzi wa kushoto wa Polisi Tanzania Yasini Mustafa, na tayari washakuwa na Adeyun Saleh kwenye hiyo nafasi. Sasa Yanga Sports Club wako busy sokoni kutafuta washambuliaji wakati wawili ambao watakuja kuchukua nafasi zilizoachwa na Molinga lakini pia na Yikpe. Nadhani utakuwa umenielewa. Haya ni maelezo ambayo nilikuwa nayasoma kwenye chanzo cha michezo wakielezea kuhusiana na Yanga Sports Club kuachana na aliyekuwa mtu ambaye alikuwa anamuwania. Yaani kwenye wachezaji ambao walikuwa wanawaniwa na klabu ya Yanga Sports Club ERICK Rutanga, sasa huenda wakaachana naye mara baada ya kupata wachezaji ambao wataweza kutumikia namba ambayo yeye angekuja kuitumikia. Lakini pia kwa sasa klabu ya Yanga Sports Club wanatafuta washambuliaji wa katikati ili waweze kuziba mapengo ambayo yalikuwepo mara baada ya kuachana na Molinga lakini pia na Yikpe. Hiyo ni habari ambayo imejiri kwenye klabu ya Yanga Sports Club, na haya yote yanaendelea kwenye usajili kwa ajili ya kujiimarisha kwa msimu wa 2020 2021. Kielekea habari za kimataifa ni kwamba breaking news, Willian amekubali kujiunga na klabu ya Arsenal kwa mkataba wa miaka 3. Willian ni raia wa Brazil lakini pia mchezaji ambaye amekuwa akitumikia kwa muda mrefu sana klabu ya Chelsea, ameamua kujiunga na klabu ya Arsenal the Gunners kwa mkataba wa miaka 3. Kwa mujibu wa ESPN, Willian atakuwa akilipwa mshahara wa kiasi cha euro 100,000 kwa wiki. Hiyo ndo habari za kimataifa. Lakini pia tukiangalia habari nyingine za kimataifa, klabu ya Manchester City imekamilisha usajili wa beki wakati Nathan Ake akitokea Bournemouth kwa dau la euro milioni 41. Ake amesaini kwa mkataba wa miaka 5. Habari nyingine ya kimataifa ni kwamba nahodha wa klabu ya Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang anatarajiwa kusaini mkataba mpya wa miaka 3 utakaomfanya aendelee kusalia klabuni hapo hadi 2023. Kwa mujibu wa ESPN, Aubameyang atakuwa akilipwa kiasi cha euro 250,000 kwa wiki. Hizo ndo habari ambazo nimekukusanyia kwa siku ya leo, habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Unaweza ukachangia maoni yako kwenye panda comment, mimi ni comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.